Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza wameandaa iftari maalum kwa ajili ya kufuturisha Waislamu. Naye Sheikh wa mkoa wa Mwanza Alhaj Sheikh Hassan Kabeke ametoa shukurani kwa kampuni ya Gain Company Limited kwa kutoa sadaka ya iftari kwa Waislamu na kutoa msaada kwa baadhi ya mashule na kwa Waislamu wasiojiweza.
Nitoe shukrani za dhati kwa kampuni ya Gain Company Limited, na nakuomba ufikishe salamu kwa mkurugenzi na wasaidizi wake, na nataka hili lifahamike, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndiyo Supreme Council ya Waislamu nchini. Baraza Kuu la Waislamu ndiyo Majlisi Al-A'la li Shughuli al-Islamia bi Tanzania, ndiyo chombo kinachosimamia masuala yote ya Waislamu. Nyinyi Gain Company Limited mngeweza kufanya wenyewe ukumbini na mngetupa kadi tungekuja, lakini mlisema kwamba hapana, kila jambo lina wenyewe. Tulihusishe Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, tena sio ngazi ya kata wala ya wilaya, sisi tunataka kuihusisha ngazi ya mkoa. Tunawashukuru sana. Tufikishie salamu kwa mkurugenzi, na wewe ni shahidi, na umwambie mkurugenzi, nafahamu uwezo wake, angeweza kuchukua ukumbi wowote hapa Mwanza, iwe Malaika, iwe Gold Crest, iwe Mwanza Hoteli, iwe Riasbe, iwe Tilapia, anaweza. Lakini kitendo cha kuja kufanya iftar katika maeneo yetu kwenye msikiti na akapata hudhuri kama hii, mahudhurio kama haya, hichi ni kitu kikubwa sana, kwa sababu amewalenga na amewafikia wale wahusika wenyewe. Wakati mwingine ukiweka kule matilapia, Malaika, wapi, watakuja watu, lakini wengi wanaokuja ni wale ambao akishika mguu wa kuku haumalizi, akishika tambi ana habari nazo, na matokeo yake ni vyakula vya kwenda kumwagwa. Lakini hapa hakuna kinachotupwa, wewe mwenyewe unashuhudia. Lakini nyinyi mmekwenda hatua moja mbele, na hii naisema, na ulipokuwa unaingia mwezi wa Ramadhani nilitoa statement kwenye vyombo vya habari kuyaomba mashirika na taasisi zinazofuturisha kualika watu kwenye kumbi mbalimbali. Ni jambo jema sana, ni jambo zuri, lina faida kwa sababu tunajenga mahusiano, tunakutana, tunafahamiana, tunazungumza pamoja. Lakini tulishauri kwamba ikiwapendeza wale wanaofuturisha waweke kipande kidogo cha kuwasaidia wahitaji. Nikatoa mfano, tuna ndugu zetu wako magereza, ni Waislamu, lakini wanagaiwa ugali saa 8 mchana. Ugali huo ndio unauweka mpaka ufuturu, na ukifuturu unaweka kipande, utakula daku saa 11 alfajiri. Hili jambo ni gumu sana. Kwa tukaona tupaze sauti kwamba yatokee mashirika, zitokee taasisi ambazo zinaweza kusaidia makundi kama hayo. Pia wako watu wako mashuleni, watoto wetu wako mashuleni. Mfano hapa leo katika kile mlichokwenda mbali, nimesema mmekwenda mbele, leo mtawasaidia, mtawafuturisha watu wa aina takriban 4, na nawashukuruni mliposema mnataka muwaone, baadhi yao mtawaona, wameleta wawakilishi hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, iko shule yetu ya Sengerema Sekondari, mwalimu yuko hapa na wasaidizi wake. Kuna watoto pale walileta orodha hapa, mahitaji yao yalikuwa mchele karibu kilo 2000, ngano, sukari na kadhalika. Tunajitahidi kuwatafutia hapa, kuomba pale, lakini haitoshi. Hapa Mwanza yenyewe kuna shule mbili, Bwiru kule ni mashule ambayo yanahitaji usaidizi. Sasa mbali ya kuwafuturisha watu kama hivi tumeona raha, lakini pia mnatoa kitu pia mnawapa wale ambao wako mashuleni, wako magerezani.
Aidha, meneja wa kampuni ya Gain Company Limited pia alitoa shukurani kwa watu waliojitokeza katika iftari hiyo.
Kwa majina naitwa Shaban Musa Mapande, ni meneja wa Gain Company Limited Mwanza. Mheshimiwa Shehe wa Mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Musa Kabeke, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Meya wa Jiji la Mwanza, Mheshimiwa Sima. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na leo na sisi kujumuika katika hafla hii. Lakini mimi niwashukuru na nyinyi pia ambaye waliohudhuria katika hadhara hii, kwa sababu kutoa ni hatua moja na kukubali kuja kupokea ni hatua ya pili. Na sisi tumefanya jambo hili kushirikiana na ofisi ya BAKWATA mkoa wa Mwanza ili kufanya iftari hii ya leo na kumshirikisha mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Meya wa Jiji la Mwanza. Kwa hiyo kwanza nitoe shukrani kubwa kwa ofisi ya Sheikh wa mkoa pamoja na ofisi ya serikali kwa kuja kutuunga mkono katika jambo hili, pamoja na wadau ambao walioshiriki kuja kupata iftari hii. Lakini iftari yetu ilikuwa na mambo mawili. Kwanza, kuja kufuturisha watu, lakini la pili, kuwajali na wale wengine ambao wapo kwenye mazingira magumu, basi tuwape chochote kitakachojaliwa na wao wakafurahie huko wanakokwenda.
Pia mgeni rasmi katika iftari hiyo, meya wa jiji la Mwanza Mheshimiwa Sima Constantine Sima alipata wasaa kuzungumza na Waislamu hao na pia aliwiwa na kutoa sadaka kwa shehe wa mkoa wa Mwanza kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya.
Nafasi hii kuendelea kuwashukuru sana ndugu zetu ambao wameendelea kutoa futari kwa ndugu zetu hususan katika nyakati hizi za mwezi wa Ramadhani, tukitambua umuhimu wa mwezi huu ikiwa ni moja ya sehemu ya msingi kabisa katika imani yetu. Na natambua umuhimu wa shughuli hii. Moja ya jambo kubwa ambalo tunaendelea na tunahimiza wenzetu tuendelee kulifanya ni kuendelea kuwajali watu wenye uhitaji. Leo thawabu ambayo inapatikana hapa ni thawabu huwezi ukaipata katika nyakati yoyote ile. Na nimefurahi sana kusikia kwamba hatutoishia hapa, kwamba thawabu hii sasa itaenda kuwagusa wenzetu ambao wako mashuleni, wenzetu wenye mahitaji maalum, wenzetu ambao wako gerezani. Na hii ndio ibada kubwa kuliko ibada yoyote ambayo tunaendelea kufanya. Lakini baada ya hilo, leo umenipa shule. Mimi tumezoea kuona iftari zetu hizi tunafanyia Gold Crest, lakini wakati nimekaa hapa naona watoto vijana wanafurahia iftari. Unaona hawa ndio watu wanapaswa kula iftari. Mwenyezi Mungu anipe uhai na mimi shehe wangu katika hizi siku zilizobakia, walau na mimi nije nifanye jambo hapo pamoja. Asante sana. Lakini sababu ya wakati, naomba nichukue nafasi hii pia, shehe wangu, natambua kabisa kazi kubwa ambayo umeendelea kuifanya wewe na baraza kwa ujumla, hususan la ujenzi wa vituo vyetu vya afya. Natambua kituo cha Ilemela kimepiga hatua, lakini pia kituo chetu kilichoko Nyamagana kule Kishiri kinaendelea vizuri. Na mimi nikasema siwezi nikakwepa kuwa sehemu ya mbaraka huu. Mimi kwa leo sababu nimekuja, nitachangia 500,000, nitatoa kiasi, na siku ya Jumatatu mzee haya atakuja kuchukua kiasi kilichobakia pale ofisini niweze kumaliza nadhiri yangu hiyo. Shehe wangu na ndugu zangu waumini wenzangu, nichukue nafasi hii ya kuwashukuru sana wote ambao tumepata nafasi ya kuja kushiriki katika jambo hili lenye baraka. Yawezekana tulikuta maeneo mengi tulikuwa tunaweza kwenda, tulikuwa na sehemu nyingi tunaweza tukaenda tukashiriki iftari hii, lakini wenzetu waliposema wanaleta hii na nyinyi mmekuja kushiriki, ni baraka hii wote tumeenda kuigawana kwa pamoja. Na niwatakie kila la heri. Najua tu katika siku 10 za mwisho, na nikushukuru sana shehe wangu, umesema kwamba umeweka kambi hapa tukiwa katika siku zetu hizo ambapo tunaenda kumalizia mfungo wetu wa Ramadhani huu, na japo mambo mmeendelea kuyafanya. Tunashukuru sana kwa kuendelea kuiombea serikali, tunashukuru sana kuendelea kuombea viongozi wetu akiwepo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na sisi wasaidizi wake. Mwenyezi Mungu akaendelee kuwatakbiri, kuwapa haja za moyo wenu mnapokuwa mkitufanyia maombi haya.
Yusuf Shaban, News Update Media, Mwanza.